Asante kwa kunipa nafasi na mimi nichangie mswada huu namba 2 wa mwaka 2022 ambao umeleta mabadiliko ya sheria tatu: sheria ya haki za ya usafirishaji wa binadamu, sheria ya, najaribu kutafuta kwa Kiswahili Mheshimiwa Spika, jana umetusisitiza sana na inabidi niandike pembeni. Okay. Sheria ya Anti-Trafficking in Persons Act, sheria ya Drug Control and Enforcement, na sheria ya mwisho ni sheria ya The Public Leadership Code of Ethics. Mheshimiwa Spika, ya leo imeletwa ya Kiingereza, kwa hiyo utaturuhusu tu tusome yaliyoandikwa humu ndani kwa Kiingereza. Nianze Mheshimiwa Spika na sheria hii inayohusiana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, wote tunakubaliana humu ndani kwamba changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya ni kubwa sana, na sijamsikia hata mmoja mbunge mwenzangu aliyekataa kwamba wanaohusika na uuzaji wa dawa za kulevya ni mataikuni, ni watu matajiri, ni watu ambao wameshikana na mfumo. Na tukubaliane tu waheshimiwa wabunge, kuna madhara makubwa wamewahi kuyapata baadhi ya wabunge wenzetu ambao walikuwa wanapinga au wanajaribu kuwatetea wananchi dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, amesema vizuri sana mjomba wangu pale Mheshimiwa Mpina, lakini nafikiri hakusoma vizuri mabadiliko ya sheria kuhusiana na hizi sera au mahabusu. Sheria inasema hivi, mabadiliko. Ibara ya 13 ya muswada, ibara ndogo ya 3 inasema the officer of the authority shall, in exercising the power under subsection 1 and 2, and where the circumstances so require, consult and cooperate with other relevant authorities. Maana yake nini? Hawa mamlaka wakati inatekeleza majukumu yao ni lazima washirikiane na mamlaka zingine, na ninaamini mamlaka hizo mojawapo ni polisi. Ikaenda mbele kifungu kidogo cha 4 ikasema, for the purpose of exercising the powers referred to under subsection 2, the authority may establish cells or facilities for keeping a person arrested under the act. Hapo ndo pameshikiwa hapo kwamba wataanzisha mahabusu. Lakini kifungu kidogo cha 5 ndo kinafafanua zaidi, kinasema the safety of the person detained under subsection 4 and other matters relating to sending such person before the court shall be as provided for under the written laws. Tunaongelea watu kukamatwa ambao ni mchakato umekuwa ni mgumu kweli kweli kuwakamata hao wahalifu, lakini wakikamatwa wanapelekwa kwenye mahabusu zetu na wengi wanatorokea hapo. Sisi tunafikiria namna bora ya kuzuia wasitoroke, kwa maana taarifa zinavujishwa, vielelezo vinapotea, watu hawa wawekwe kwenye selo maalum. Na kama hiyo haitoshi, watu wengi wanaokamatwa au wanaosafirisha haya madawa, teknolojia sasa hivi inaonyesha usafirishaji ni hatarishi zaidi kwa maisha yao kuliko hata madawa yenyewe. Na kwa kufanya hivyo, hawa watu ni lazima wawekwe kwenye uangalizi maalum. Ndio maana ya facility, wanawekwa kwenye uangalizi maalum ili kusudi kwanza tumesikia kuna alifariki Mangwea msanii, yale madawa yalikutwa tumboni na yakatolewa yako tumboni. Sasa imagine kwenye selo za polisi za kawaida, na kama mtu huyu angeweza kupelekwa kwenye eneo maalum, pengine tungeweza kuokoa uhai wake. Mheshimiwa Spika, lazima tukubaliane, vita ya madawa ya kulevya ni vita ngumu, lazima tukubaliane. Na mwisho wa siku mapolisi ndio wanaongoza kwa kuvujisha taarifa za wauzaji wa madawa ya kulevya. Mwisho wa siku vituo vyetu vya polisi havina mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtu ambaye anasafirisha dawa za kulevya, ambaye wakati mwingine anafanya kwa shinikizo la ujinga, anafanya kwa shinikizo la umasikini, anafanya kwa shinikizo la watu wanaomzunguka. Mheshimiwa Spika, Kwenye hilo mimi ninaunga mkono 100%.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Salome, ngoja twende vizuri. Nani amesimama taarifa? Subiri kidogo Mheshimiwa Kigwangalla. Mheshimiwa Salome, nilikuwa nasikiliza hapa kwa makini. Kwanza umemtaja huyu aliyekuwa msanii ambaye ametangulia mbele za haki. Na hii taarifa unayoisema mimi binafsi sikuwahi kuiona mahali. Ni taarifa rasmi iko mahali kwamba alifariki kwa sababu ya madawa yalikuwa tumboni, ndio sababu ya kifo chake. Maana sitaki tufike mahali ambapo tutaanza kuulizana haya mambo, maana sheria zetu zinatulinda sisi wabunge, zinawalinda na watu wengine. Hii ni taarifa mahususi unaitoa wewe ama ni taarifa mahususi ambayo serikali imeitoa kwenye kamati yenu wakati ikionyesha umuhimu wa jambo hili? Nataka tu kujiridhisha na hilo, maana sitataka kuletewa kesi hapa kwamba marehemu amesemwa vibaya. Hizo taarifa mimi sizifahamu, ndo nazisikia kwako.
Mheshimiwa Spika, marehemu hasemwi vibaya. It was all over the news. Vyombo vya habari viliandika ambapo ni fomu na visivyokuwa fomu. Kwa hiyo it was all over the news kuhusiana na jambo hilo.
Hapana, sasa ngoja. Kwa hapa bungeni ili lisemwe kwa namna hiyo, lazima mimi nijue kama hiyo ndio sababu ya kifo ambayo imetajwa. Maana kila mtu jamani, sababu ya kifo si huwa inatajwa. Kama hiyo sio sababu, hayo maelezo kuhusu Mangwea naomba uyaondoe ili tubaki na hiyo taarifa ambayo ndugu zake watakuwa nayo huko.
Sawa Mheshimiwa Spika.
Jambo la pili, kabla sijamruhusu yule wa kukupa taarifa, ni hii ya polisi kwamba ndio wanavujisha taarifa za wale wenye tuhuma za madawa kulevya wanavyokuwa kwenye rumande zao. Hilo nalo nataka kujua, waziri wa nchi huko hapa, ni polisi ndio wanavujisha hizo taarifa? Yani bunge linataarifiwa kwamba polisi ndio wanaotoa hizo taarifa ama nataka tu kujiridhisha ili baadaye chombo chetu cha polisi tusije tukakiweka mazingira kwamba watu wanapelekwa huko alafu chenyewe ndio kinasababisha utekelezaji wa sheria uwe mgumu. Mheshimiwa Salome, ili tuliweke vizuri, ngoja Mheshimiwa Waziri wa Nchi amesimama.
Mheshimiwa Spika, kama nimemwelewa vizuri Mheshimiwa Salome alichokizungumza, amezungumzia juu ya complexity ya namna ya upatikanaji wa ushahidi kunapotuhumiwa mtu ambaye anasafirisha au anatuhumiwa kwa namna nyingine yoyote au anatuhumiwa kwamba amebeba madawa ya kulevya ndani ya mwili wake. Mazingira yale ni very special. Ndicho mwelewa kilikuwa kinazungumzia, na kwamba pengine katika mazingira yale sio rahisi kwa mazingira ya vituo vyetu vya polisi kuweza kuwa na mazingira ya namna hiyo, kwa sababu hizo special facility zinaweza kuwa hazipo na yule mtu anaweza akawa hajapata fursa nzuri, na kwa hivyo tusipate ushahidi unaokusudiwa. Kwamba polisi wanavujisha, ili ni jambo jingine sasa. Hili ni jambo jingine ambalo nadhani
Basi Mheshimiwa Waziri utakuwa hukumsikia vizuri, maana unayotoa wewe ni yale uliotoa taarifa kuhusu Mheshimiwa Mpina. Yeye Mheshimiwa Salome anaunga mkono kabisa kutengenezwa hayo mazingira mahususi kwa ajili ya hawa ambao ni watuhumiwa wa madawa ya kulevya. Anaunga mkono hoja hiyo. Hoja yangu mimi ni pale ambapo kwenye lugha ya mazungumzo anasema kwa kuwa hawa watuhumiwa wanapelekwa polisi kwenye rumande zile za kawaida, polisi ni sehemu ya watu ambao wanatuhumiwa kuvujisha taarifa zinazowahusu wale watuhumiwa. Kwa hiyo tusikilize vizuri ili bunge letu lisije likakaa na taarifa ambazo kidogo zitatufunga sisi wenyewe hapa. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kuna watumishi ambao sio waadilifu baadhi, kwa sababu haiwezi ikawa wote. Mwisho wa siku kuna wengine wanafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya. Lakini kwenye mazingira yanayohusiana na madawa ya kulevya, wapo askari polisi ambao wanahusika moja kwa moja kwa ajili ya kuvujisha taarifa ili kuweza kumlinda aidha yule anayesafirisha madawa ya kulevya au yule aliyetumia nafasi yake kusafirisha madawa ya kulevya.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Ngoja kwanza, makamu mwenyekiti, nimekuona. Ehe, malizia.
Taarifa.
Yaani sio malizia mchango, malizia ufafanuzi wako kwa sababu nakusikiliza.
Spika, sio wote, lakini wapo ambao wanahusika kufanya hivyo. Wanaweza wakawa sio wote.
Haya.
Unajua haya mambo yamejadiliwa huko kwenye kamati. Mheshimiwa Kigwangalla nilikuona, lakini nimpe kwanza mwenyekiti wa kamati kwa sababu nataka kujiridhisha haya mambo ya polisi kuvujisha ni mambo yanayosikika au ndo uhalisia? Sio kwamba polisi zima, yani wapo polisi wanaovujisha taarifa. Hiyo ndio hoja. Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Salome. Kilichozungumzwa ni kwamba sio kuto kuliamini jeshi la polisi. Hayo anayosema yeye ni hayo, lakini kilichozungumzwa na kujadiliwa ni kwamba wale wanaoingia kwenye mahabusu za polisi ambao ni watuhumiwa ndio wanaovujisha hizo habari na kukosa kupatikana ushahidi wa sehemu nyingine ambayo inatakiwa yakakamatwe hayo madawa. Hivyo ndio tulivyokubaliana.
Haya, Mheshimiwa alikuwa amesimama, Mheshimiwa mwingine, Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilipenda kumpa taarifa Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba kwamba hata kama zitakuwepo mahabusu maalum ambazo zitakuwa zinasimamiwa na hii mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya, huwa wasiwasi alionao kwamba kuna polisi ambao wana changamoto ya kuvujisha taarifa za watu wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya, kwa kuwa hata huku kwenye chombo hiki cha mamlaka wanaofanya kazi ni binadamu, ni Watanzania wenzetu na hawako perfect, vile vile yanaweza yakajitokeza na huku pia. Kwa hivyo kwa kuzingatia muktadha kwamba wanaofanya kazi kwenye hivi vyombo ni binadamu, ni Watanzania wenzetu, asitumie lugha ya kujenga hoja ambayo inalituhumu moja kwa moja jeshi la polisi na askari wetu, chombo ambacho tunakiamini na tunakitegemea katika kusimamia usalama wa raia, kujenga hoja ya uhalali wa kwamba basi tuwe na chombo hiki, pengine hiki kitakuwa waterproof, kwamba kitakuwa kina watu ambao ni wazuri zaidi kuliko wale polisi, kwa sababu wote ni binadamu.
Sawa, sasa Mheshimiwa Salome, kabla sijakupa fursa ya kuipokea ama kuikataa taarifa hiyo, kwanza nimeendelea kutoa maelezo pamoja na wewe kutoa ufafanuzi wa kusema si wote, ni baadhi. Ukishasema baadhi, kwa sababu tunazungumzia chombo ambacho kinasimamia usalama wa raia, hata hao baadhi tutataka kujua kama ushahidi upo ama haupo. Kama ushahidi haupo, hili la baadhi liondoe, wewe endelea kujenga hoja yako. Kwa nini kuna umuhimu wa kuwa na hizi mahabusu maalum kwa ajili ya watu hawa? Ndio hoja yako ya msingi. Hawa wanaovujisha sijui kina nani baadhi, kama hatuna ushahidi hasa wa kwamba kuna polisi ambao wamewahi na wenyewe sasa baada ya kuvujisha wakatuhumiwa, hilo tuliondoe kwenye taarifa zetu rasmi, alafu wewe jenga hoja yako ambayo ulikuwa umeanza nayo tangu mwanzo.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kuniongoza na nimuombe Mheshimiwa Kigwangalla asinilishe maneno mdomoni. Kama alikuwa anataka kuchangia achangie ya kwake, lakini asinilishe mimi maneno ya mambo ya uadilifu na kutegemea jeshi la polisi, kwa sababu hata mimi najua umuhimu wake na siwezi kusema hivyo ulivyosema wewe. Kwa hiyo sikubali mchango wako. Mheshimiwa Spika, nimalizane na hoja ya madawa ya kulevya. Hakuna kipi ambacho tunakifanya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Umefanya vyema, taarifa yake umeikataa. Sasa rekebisha yale maneno yako, yafute yale kama uliofuta ya Mangwea, alafu muda wako mimi naulinda, usiwe na wasiwasi.
Mheshimiwa, nimeafuta, naomba niendelee. Samahani sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, hakuna jambo jipya ambalo tunalifanya kuhusiana na kuanzisha cell au remand au special facility kwa watu ambao wanaathirika na madawa ya kulevya. East Africa, Rwanda wanafanya. East Africa, Kenya wanafanya. Duniani, Italy wanafanya. Duniani, Marekani wanafanya. India wanafanya. Brazil, nchi kibao wanafanya. Na kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ya unyeti wa jambo hili na wahusika wanaohusika na mambo haya. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoka hapo niende kwenye sheria inayohusiana na haki za ya usafirishaji wa binadamu. Mheshimiwa Spika, nimeona tunajaribu kuongeza adhabu, kiwango cha adhabu kwa maana ya kifungo na fine kwa watu wanaohusika na usafirishaji wa binadamu.
Mimi sijui ni kwa nini serikali hawajaliona hili kwa uzito kama walivyoliona la madawa ya kulevya. Sijui ni kwa nini. Biashara ya usafirishaji wa binadamu ilishakuwa abolished, ilishapigwa marufuku miaka mingi iliyopita. Hatuna sababu yoyote, Mheshimiwa Waziri, hatuna sababu yoyote ya kuendelea kubembeleza watu wanaosafirisha binadamu. Kusafirisha binadamu ni unyama. Juzi nimeona kwenye taarifa ya habari kuna mtu amesafiri sijui kutoka Mbeya kaa kwenye nini lile buti la basi. Hivi fikiria wewe ukae kwenye buti la basi kuanzia asubuhi mpaka jioni eti unasafirishwa. Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako, mimi nafikiri hivi viwango vya faini vilivyowekwa, kwanza hakuna sababu ya kutoza eti faini ya milioni 50. Kwa sababu kama mimi nataka kusafirisha binadamu na wapeleka nje kwenda kufanya kazi ambayo mtu mmoja analipwa kuanzia dola 5,000 mpaka dola 15,000, hivi kweli faini ya shilingi milioni 50 ni kitu gani? Faida wanaoipata watu wanaofanya human trafficking ni kubwa. Mwisho wa siku, ninachoshauri, ningependekeza kuwe kuna kifungo cha maisha kwa watu watakaokutwa wanafanya shughuli ya kusafirisha binadamu. Na ukiacha hivyo, kusiwe na fine, kwa sababu fine tunatengeneza majadiliano, kusiwe na fine yoyote kuhusiana na kosa hilo. Mheshimiwa Spika, niende kwenye sheria ya mwisho ya maadili ya utumishi wa umma. Sheria hii ya kanuni ya maadili, kwanza sijui labda inawezekana wamepitiwa, wanarekebisha kifungu ambacho hakipo. Wanasema sehemu ya 4 ya mswada, sheria inarekebisha kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza C. Kwenye sheria inayorekebisha hicho kifungu hakipo. Nataka kuamini kwamba walipitiwa kwa sababu kuna A na B. Lakini sasa hicho kifungu cha C ambacho kinabadilishwa, wanaongeza kwa kusema eti mtu anapoacha kazi anatakiwa kujaza ile fomu ya maadili angalau miezi 3 kabla hajaacha kazi. Sasa Mheshimiwa Spika, kipindi cha mwenda zake tulikuwa tunaona mtu ukienda kwenye mkutano wa hadhara unatumbuliwa. Sasa hiyo miezi 3 nyuma utaipata wapi ya kujaza fomu? Tunaona kuna watu wanaachishwa kazi, sijui watumishi hewa, alipata wapi muda wa kujaza fomu? Nadhani hapo mmesahau kidogo hiyo sifa ya kwamba ujaze miezi 3 kabla, ama iondolewe au iboreshwe kwa mazingira kama hayo ya mtu ambaye hatopata hiyo nafasi ya kupata miezi 3 kabla ya kujaza fomu ya maadili. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ibara ya 20 sehemu ya 4, ibara ya 20 ya mswada inarekebisha kifungu cha 11 kifungu kidogo cha pili ambayo inaongeza wigo wa mali zinazotakiwa kuorodheshwa na mtu ambaye anatakiwa kujaza fomu ya maadili. Wote tunajua tunajazaga mashamba, magari, nini. Sasa zamu hii kwa kweli, Mheshimiwa IG, umeleta kichekesho. Umeleta kichekesho, umeongeza katika mali zinazotakiwa kuongezwa eti tuzijaze ni hizi zinaitwa household goods. Sasa nimeenda kwenye sheria, tafsiri ya sheria kuangalia maana ya
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Najma Giga.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Salome, inawezekana hajaisikiliza taarifa yetu vizuri ya kamati. Ni kwamba serikali wameshakubali na wamekiondoa cha kifungu, kwa wameona hakina maana.
Asante sana Mheshimiwa Salome Makamba, unaipokea taarifa hiyo?
Ala, Mheshimiwa Najma, taarifa yako naipokea, lakini kwa manufaa ya wengi ambao tuko kwenye kamati, walikuwa wameweka kitu kinaitwa household goods. Household goods inahusisha, nilienda kwenye Google, tuliambiwa tu Google, inahusisha wanyama wale nyau, mbwa pale nyumbani kwako, mabakuli, vitanda. Sasa Mheshimiwa, tuna kitu kinaitwa de minimis rule. Taarifa.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa kuwa hiki kifungu kimefutwa, nafikiri Mheshimiwa Salome anajaribu kuweka msisitizo ili kisije kikarejea tena humu bungeni. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa, lengo langu ni kulinda hadhi ya mwenendo wa majadiliano ya Bunge. Kitu kikishaondolewa hakipashwi kuingia kwenye kumbukumbu.
Mheshimiwa Salome Makamba.
Ni kweli Mheshimiwa IG, mimi ninakumbusha tu ili tuongeze umakini. Kwa kweli taaluma ya sheria tunatumia muda mwingi sana kusoma, na kwa kweli sikutegemea kama tutakutana na mambo kama ya nyau na nani, sikutegemea. Kwa hiyo niombe tu tuongeze umakini kwenye eneo hilo, kwa sababu nakuamini, sina wasiwasi na wewe, na ndio maana ulikubali. Sa household goods haiwezekani. Kwa Mheshimiwa Spika, Mimi nakubaliana na mabadiliko ya sheria, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi.